Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule unakonisikiliza, nataka usikilize ujumbe huu kusaidie kwenye safari yako ya maisha hapa duniani. Kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 20 mstari wa 16, Yesu mwenyewe anasema vivyo hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Nataka nikuulize, wewe unatumia kigezo gani kupima neema ya Mungu kwenye maisha ya wanadamu? Inawezekana unahisi watu baadhi wako juu yako, wana mali, wana utajiri, wana magari, wana dhahabu, wana mambo makubwa tangible yanayoonekana kwa macho. Mambo haya yamekuwa yakikuchanganya ukihisi, oh my God, what is this? Hao watu wako bora, ni wa thamani zaidi yangu, sina thamani yoyote, mimi ni mtu wa aina gani? Lakini leo nataka nikufundishe kitu. Njia pekee ya kuona mtu anakuzidi ni pale anapokuwa na amani ya moyo. Kuna watu wana gari, majumba, mabiashara, mambo kibao, lakini yale ni makapi tu. Siku ya kuondoka kila kitu kitaachwa. Si kusema usiyatafute usiwe nayo, lakini yasikuumize kichwa usipokuwa nayo, ukahisi sasa wewe si bora, huna thamani na hauko uwezekano mkubwa wa kwenda mbinguni. Maandiko yanasema kwamba unao uwezo wa kuwa maskini lakini bado ni rafiki wa Mungu. Maisha yako hapa duniani, tafuta kwanza urafiki na Mungu, alafu yale yote yatakuandama. Na usipoyapata, usiishi maisha ya tamaa ya kuona wivu juu ya watu wengine. Kumbuka, unapoona wivu juu ya watu wengine hautopata. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8, utapata picha halisi ni mambo gani utafanya hapa duniani ili Mungu azidi kuwa upande wako. Lazima tafuta kwanza Mungu kwenye maisha yako. Tafuta kwanza neema yake. Tafuta kwanza Yesu. Mambo ya utajiri, mambo ya fedha, mambo ya mafanikio, mambo ya kustawi yasiwe ni chachu ya kukupotezea utu na thamani na kumwacha Mungu. Leo badili moyo wako. Yesu anahitaji kukaa ndani yako ili akufanikishe kirahisi sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Yesu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.